Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Yo, shoboy hapa Stefano Tem. Hopeful kwamba mko poa na mnaendelea kuenjoy life, au sio? Kama kawa kama dawa, issue yangu mimi hapa ni kuwasogezea nyie zote ambazo zina trend mitandao na kila sehemu, au sio? Ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stefano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi, ama nini? Yes, back in business, issue ambayo inazidi kutrend na kupop up kila kona ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu. You already know. Tunafahamu kwamba wawili hawa walishawahi kuwa wapenzi, lakini pia ukiachia mbali hiyo, Wema Sepetu alikuwa ni miongoni mwa sababu kubwa ambazo zilimfanya Zari the Boss Lady akaweza kumwacha mtu mzima Diamond Platnumz. Kama hiyo ilikuwa kesi, tunafahamu kwamba wawili hawa waliweza kukutana katika usiku ama utambulisho wa msanii mpya wa WCB na maanisha Mbosso, ambapo Diamond, kama unakumbuka vizuri, alikumbatiana kimahaba na Wema Sepetu, na issue hiyo ilisababisha kabisa penzi la Zari pamoja na Diamond likakatika. So tunafahamu kwamba walishakuwa wapenzi, wakasema kwamba hawana tena mambo ya mapenzi, wanasapotiana kwenye kazi zao na kitu kaa hizo, lakini end of the day tukaweza kusikia kwamba Wema Sepetu atakuwa ni miongoni mwa watangazaji wapya ambao watakuwa na vipindi pale Wasafi TV. Yes, jana katika usiku wa birthday party ya mtu mzima RJ the DJ na maanisha Romy Jones, kaka yake na Diamond Platnumz, tuliweza kuona kwamba ni mastaa kibao ambao waliweza kujitokeza kiukweli, lakini issue ambayo imezidi kupop up zaidi ni kwamba tumeweza kuona moja ya clip fupi ambayo inaweza kumuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu wakiwa katika hali fulani hivi kiukweli, ambayo imeweza kuzua gumzo sana mitandaoni, kwa sababu tumeweza kuona style ambayo ameweza kukaa ni ya kimahaba fulani, ambapo kiukweli imeweza kuacha maswali makubwa sana katika pande nzima za mashabiki kiujumla, kwa sababu wengi wanadhani kwamba huenda watakuwa wamerudiana kwa sababu wameonekana katika mahaba mazito ya moto sana. Na hii ilikuwa ni usiku wa jana kabla ya kwenda kwenye birthday party ya RJ the DJ Romy Jones, au sio? Kwa hiyo nikaona isiwe kesi, nimesogeza hapa vizuri sana. Hopeful wewe utakuwa umeenjoy. Hem, niambie hapo chini kwenye comment section, kati ya kapo zote ambazo zishawahi kutokea kati ya Diamond Platnumz, ni kapo hipi ambayo wewe unaikubali sana? Kati ya kapo ya Hamisa Mobetto na Diamond, Zari the Boss Lady na Diamond, na Wema Sepetu na Diamond Platnumz. Just drop your comment hapo chini kwenye comment section, gonga like kwenye video, pia ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stefano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi, au sio? Yes, binafsi hapa mimi sina la ziada, yani mauchio. Bye.